Mluya vipi?
Kazi kazi.
Safi, hujafika tu Kiwingu hapa Dodoma, hujafika unapokwenda?
Hapana, niko Morogoro.
Ah, sasa
Mm.
mimi na wewe nilikuwa nataka tuzungumzie jambo moja tu.
Ndio.
Unajua kumekuwa na maneno mengi sana baada ya nyie kupewa hizo V8. Sasa wenyewe mnazungumziaje?
Ndio.
Yaani baada ya kupewa hiyo inaonekana kama mamluki, yani mmenunuliwa.
Okay.
Kwa ndio nilikupigia ili tuzungumze. Kwa hiyo unaweza ukazungumza sasa, wewe unazungumziaje hilo tukio la kupokea hizo V8, lakini mnazungumziaje? Kwa sababu wananchi wamekuwa na sintofahamu kwamba kwa nini wagombea wapewe na magari pia,
Okay.
kuna nini kiko nyuma ya pazia hapa? Kwa hiyo wewe kama mgombea urais bwana, ujitambulishe, unazungumzia hiyo issue.
Kwanza sawa. Nianze.
Anza, mimi niko on air.
Leo naitwa Abdul Juma Mluya, ni mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa muda huu naomba nizungumzie sintofahamu ambayo imejitokeza baada ya wagombea kupatiwa magari kwa ajili ya kampeni. Kwanza, wananchi walipaswa kuona kwamba ni jambo la fahari, na hili jambo halijatokea kwa sababu ya bahati mbaya. Ni zao la mkutano wa wadau uliofanyika wiki tatu zilizopita Morogoro, mkutano wa viongozi wakubwa wa vyama chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Katika mkutano ule ulikuwa na malengo tunaendaje katika uchaguzi. Moja ya maombi yaliyotolewa ilizungumza kwamba kwa sababu nchi ni ya kwetu na sisi kama vyama ni sehemu ya wananchi wa nchi hii, na sisi tunachangia pato la taifa, kwa ili kuweka usawa katika uchaguzi huu unaofuata, vyama vipatiwe magari manne, kwa maana mgombea urais magari mawili na mgombea mwenza magari mawili kwa ajili ya kufanya kampeni. Lakini kutokana na uhaba wa bajeti, serikali imetoa gari moja moja, jambo ambalo wananchi watambue kwamba hii ni serikali na vyama hivi ni taasisi zinazosajiliwa na serikali na zinatoa huduma kwa umma. Kwa maana hiyo basi, ni wazi kwamba pamoja na kwamba jambo hili limetokana na serikali ya mpinzani wetu Dkt. Samia Suluhu Hassan, tulipaswa kumpongeza kwa hili kwamba ameona ili aweze kufanya uchaguzi huo huru na haki na wagombea waweze kutembea kwenda kunadi sera zao. Ni jambo la kupongeza sana. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna wagombea wanakwenda kwa mabasi, magari zimetofautiana, hata vyama ambavyo havina ruzuku, lakini leo vyama vinaweza kwenda kufanya kampeni. Laiti kama rais asingekuwa na wazo la kutaka kufanya uchaguzi kwa huru na haki, asingetupa magari isifike maeneo ambayo yeye ili abaki peke yake. Kile ameamua azitoe vyama magari ili viende vikafanye siasa. Sioni kitu ambacho ni kibaya, sio kitu ambacho ni cha ajabu, lakini ukumbuke kwamba kutupa magari haya ni kurahisishia kuwafikia wananchi, kwa maana ya kwenda kunadi sera zitakazopelekea kumshinda na aliyetoa hayo magari. Sasa ni sawasawa na mtu ambaye amenoa kisu ili kimkate yeye mwenyewe shingoni. Huyu mtu ni wa kumpongeza sana. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza, lakini kumpongeza kwangu kwa wakati huu ambao ametupatia nyenzo ama silaha za kwenda kummaliza kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hivyo wananchi waelewe kwamba serikali ni ya kwetu na vyama hivi ni mali ya serikali, na sisi tupo kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na serikali imetoa hizo gari kwa ajili ya kuwafikia wao wananchi. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kutupokea na kutusikiliza. Tofauti na miaka mingine tulikuwa tufiki maeneo mbalimbali, uchaguzi tutapita kila kona ya nchi kwa sababu tuna uwezo wa kuwafikia.
Mheshimiwa Mluya, wananchi wamekuwa na changamoto na sintofahamu juu ya hilo tukio la kihistoria ambalo limefanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, lakini wanauliza isije kawa ni mtego kwa vyama vya siasa vya upinzani, kwa sababu umepewa gari pamoja na madereva, hatujajua kwamba kuna na walinzi.
Naam.
Lakini je, wanajiuliza kama ni kweli hizi gari wamepewa zote, baada ya uchaguzi watabaki nazo ama kwa kufanyia kampeni tu? Hili ni swali ambalo wananchi wamekuwa wakijiuliza.
Hapana, hizi gari ni mali ya serikali, ndugu mwandishi, na baada ya kampeni zitarudi serikalini kwa matumizi mengine ya umma. Na swala la kupewa ulinzi ni swala la kisheria, kwamba unapoteuliwa kuwa mgombea urais lazima upewe ulinzi.
Kuhakikisha kwamba unakuwa salama muda wote wa kampeni, mgombea urais na mgombea mwenza. Kwa maana hiyo basi, wananchi wasiingie kwenye sintofahamu. Kama ingekuwa wanasema kwamba tunapewa labda kwa maana ya ulaghai, kwa nini hatupe maana ya ulaghai tuende tukamsumbue? Yangetunyima ili tusiende kumsumbua, tukabaki wote Dar es Salaam, lakini tumepewa magari haya na tume. Lakini watambue kwamba hii ni tume mpya, inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio tafasiri ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Inataka uchaguzi uwe huru na haki. Ili uchaguzi uwe huru na haki, maana yake wanasiasa wapate fursa ya kupita kona zote za nchi kwa ajili ya kwenda kunadi sera na kushirikisha sera ili wananchi wawe waamuzi wa mwisho. Kwa hiyo wananchi wasifikirie jambo baya, waone kwamba ndio matunda ya kuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waone kwamba ndio matunda ya kuwa na rais aliyependa demokrasia, ametupa nyenzo za kwenda kumshinda. Na mimi naamini kabisa ikifika Oktoba 29 mimi ndio nitatawazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale yote niliyoahidi na ambayo nimeyazungumza na kwenye redio yenu nimezungumza, redio bora kabisa hapa Dodoma ya digital, ndio nitakayokwenda kuyatekeleza kwenye serikali yangu.
Haya, pengine unawezaje kuwatoa sasa wafuasi wa chama chako wasiwasi kutokana na tukio hilo la kihistoria, lakini pia na Watanzania ambao pengine wanaweza wakashawishika kukupa kura na kuliongoza taifa hili?
Kwanza kimsingi, wanachama wa chama changu hawana wasiwasi, kwa sababu kwanza wananiamini, ndio maana walinipa dhamira ya kugombea nafasi hiyo pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Saaduni. Tulipata kura nyingi za imani kutoka kwa wanachama wa chama changu. Lakini kwa wananchi kwa ujumla wawe na imani kama wanaungana wataipima kwenye mikutano ambayo tutakayoifanya. Kama tutakwenda kuimba kwaya kumsifia rais aliyeko madarakani, watuhukumu. Lakini kama tutakwenda kuzungumza kero za wananchi, tutakwenda kuzungumza namna gani tunataka kuishika dola, basi wajue kwamba sisi hatujarubuniwa au kwa njia moja ama nyingine, isipokuwa tu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ule uhuru wake na muundo wake mpya ndio imesababisha demokrasia itanuke na watu waweze kuwafikia kura. Wananchi wasio na wasiwasi, wasio na imani, watupokee.
Haya, mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mluya.
Na asante sana mheshimiwa, nawapa hongera sana Digital hapo Dodoma.
Haya, asante.